Ninatoa wiki 3 wenye mifugo yao wote waweze kuiondoa katika bonde la Ihefu. Tena hii kwa hiari, licha ya operation inaendelea, lakini wenye mifugo yao ambao imeingia kabisa katika lile bonde la Ihefu, ndani ya wiki 3 waiondoe kwa hiari yao wenyewe. Wakati huko operation inafanyaje? Inaendelea. Baada ya wiki 3 mawaziri tutapokutana hapa, inawezekana tukawa na maamuzi mengine magumu ambayo wengine tutasimamia kabisa moja kwa moja sheria inasemaje yule, kwa sababu tunasema hapa ni uharibifu wa wetland, uharibifu wa vyanzo vya maji. Kwa hiyo tutawatreat watu hao kwa mujibu wa sheria ya mazingira kwamba ni waharibifu wa vyanzo vya maji. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tusitakane ubaya. Sheria ya mazingira, mtu yoyote anafanya uharibifu wa vyanzo vya maji.
Angalia, tumetembea kwenye ndege, umeona mifugo iliyo mingi. Tulikuwa tunaruka kilomita 300 kwa saa na eneo lote limekuwa na mifugo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba yani ng'ombe ni wengi ndani ya hifadhi kuliko hata wanyama namna wanavyoonekana. Maana yake ni kwamba kuna eneo tu ambalo wanyama wameonekana wako wengi, lakini pembeni yake kunakuwa na mifugo iko mingi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi tunakushukuru kwanza kwa ujio wako. Tunakushukuru kwa sababu ni waziri ambao umefika mpaka eneo la tukio, umeshuhudia ambapo mifugo hii umeona aina ya ng'ombe ambayo imekamatwa jana pamoja na hao samaki ambao wamekamatwa huko kwenye hifadhi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi tunaamini kama serikali tukikaa pamoja kati ya mkoa na wizara mbalimbali, tunaweza tukafanya hili jambo likawa zuri zaidi kwa kuwaondoa wale wote walioko ndani ya hifadhi ya taifa Ruaha, na Ruaha ikawa salama, lakini pia tutakuwa tunatija kwa ule uwekezaji ambao tunaufanya wa bwawa la Nyerere, kwa sababu maji haya yanachangia zaidi ya 15% mpaka 20% kwenye bwawa la Nyerere ambalo linajengwa kule kwenye hifadhi yetu kwa maana ya bwawa la Nyerere kwa Stiegler's Gorge.
Tumekamata mifugo na tunaweka katika kituo hiki cha Ikoga, lakini pia tuna vituo vingine vitatu katika eneo hili ambapo tunaweka mifugo, na usiku wa leo pia tumeweza kukamata ng'ombe 280 katika kituo chetu kingine ambacho kinaitwa Ulanga, kipo ndani, na mifugo hiyo ndio ambayo tuliona wakati tunaruka na ndege. Na tunaposhikilia mifugo hii, tuna wenyewe wanajitokeza, wanakuja kutambua, wakishakuja kutambua wakishafahamu idadi basi wanapewa control number, wanaenda kulipia, wanakuja kulipa fine.